Na nyinyi hamtaacha kelele kwa hii kilasi leo ama nini? Ama kwa hii shule yenu mmezoea mnapiga tu kelele? Hamjui kelele si poa mwana mkiwa daro. Tafadhali msinipigie kelele. Ninaomba jamani. Hapa ni kusoma. An exam is around the corner. And we should be serious in study. Hata hapa mmoja wenyu aamuke aende afunze wengine huko mbele. Ninakumbuka jana mwalimu tu alikuwa hapa akieleza watu tuwe serious kwa masomo. Hata kama nilikuja juzi, mimi ni mgeni hapa hivi. But wacha tu niwache, pengine ni system yenyu ya kumake noise. Na class prefect, mbona hudeal na watu wenye wanapiga wengine kelele? Ama ni alafu kitu kenye nimeona hapa kwa hii daro, nyinyi hata hamheshimu walimu. Sahii mimi nimekuwa mwenyeji na hamwezi mkanishow chochote. Ugeni uliisha. Watu baada ya mkuwe serious na masomo. Baada ya mkuwe serious, mkuwe serious, mstudy, fanya a lot of revision. Do you think this life is much easier? Just the way you think. Eh? Nyinyi, kama mnapiga kelele, muende huko hivyo nje mpige huko kelele. Even naweza nikaenda sahi kwa class teacher nikamwambia kama we prefect haujui kazi yako. Even nimeona watu hapo wanabeba simu. Are you supposed to carry a phone to this school? Eh? Wanafunzi hawafai kubeba simu. Hapa hivi ni kusoma. Ukikuja na simu ni kujichanganya. Hautasoma. And you will waste the school fees of your parents. And they are really struggling to look for it. Lakini niko tu na machungu. You people are not serious. Kazi yenyu ni kuongelea tu mastori ya boyfriend cha girlfriend. Mlikuja hapa kusoma ama mambo ya girlfriend ati? We, maisha si mepesi hivyo mdhaniavyo. Maisha si mepesi, mwasikia nyinyi? Eh? Hata kama mtasema huyu mwanafunzi mgeni siku hizi anaringa. Please view and subscribe.